Okay, hii ni Chakupewa Online TV. Make sure una subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujili. Moja kati ya story ambazo nimeweza kusogezea siku hii ya leo ni story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Mwana FA. Kuna muda fulani hivi ambao watu wengi walikuwa na story ya kwamba Mwana FA huenda akawa ana virusi vya corona, yani tunazungumzia virusi vya COVID-19. Sasa Mwana FA ameweza kuthibitisha ya kuwa yeye mpaka sasa ameweza kufanyiwa vipimo vya awali, hatimaye ameweza kujikuta majibu yake yapo positive, yani ni kwamba Mwana FA hana virusi vya corona kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafahamu. Na siku hii ya leo nimeweza kusogezea video ambayo inamuonyesha Mwana FA akizungumzia kuhusiana na suala lake hilo hapo. Lakini baada ya hapo Mwana FA ameweza kutoa ushauri mbalimbali kwa watu ili wasiweze kupata virusi hivyo vya corona ambavyo kwa sasa ni tishio kubwa ulimwenguni. Mwana FA ameweza kuzungumza na akaweza kusema kuwa kwa sasa anajitahidi, hawezi kujichanganya na familia yake, na hatimaye kwa sasa joto la mwili liko kawaida ukilinganisha tofauti kabisa na alipotoka nchini Afrika ya Kusini. Utaweza kusikiliza video yake fupi kabisa ambayo inamuonyesha Mwana FA akiwa anazungumzia kuhusiana na swala lake hilo hapo, au sio? Sasa hii video imepatikana katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Mwana FA, ambapo video hii imeweza kupatikana katika akaunti yake ya Instagram.
Jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda, linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na narekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa upo kweli na unaweza ukampata mtu yeyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama inavyoelekezwa na wataalam. Lakini hata tukipata tukikaa hiyo COVID-19 sio ugonjwa wa kututisha sana. Tumekuwa tukiwa tunapata magonjwa mabishi zaidi ya hii, na ni kwamba virus wake wanakwisha kabisa ndani ya siku 7 mpaka 10. Kama mwili wako uko vizuri wanakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kitu cha kututisha hivyo. Kwa hiyo narekodi video hii kuambia kwamba bana, tuchukue tahadhari kama inavyoelekezwa na wataalam, na hata tukipata hakuna haja ya panic. Mimi nimepata, nimetest positive, lakini siumwi kabisa, niko 100% well. Tuangaliane jamani. Bless up.